Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameielekeza serikali kutazama upya sababu za kuzuia magari ya abiria kusitisha safari zake baada ya saa 6 usiku wakati magari binafsi yanaruhusiwa kuendelea na safari. Maelekezo ya Spika Dr. Tulia ameyatoa bungeni baada ya swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum Janet Masaburi aliyehoji kama moja ya sababu ya ajali za barabarani ni ufinyu wa barabara, serikali haioni haja ya kuruhusu magari makubwa ya mizigo yatembee usiku.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza, kwa kuwa moja ya sababu inayosababisha ajali nyingi hapa nchini ni wembamba wa barabara zetu, je, serikali haioni haja ya kuruhusu magari makubwa ya mizigo kutembea nyakati za usiku? Swali la pili, je, ni umri upi unaoruhusiwa kutoa leseni kwa madereva wa magari makubwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Janet Masaburi kama ifuatavyo. Moja, kuhusu wembamba wa barabara, ni kweli kwamba taarifa za utafiti, Mheshimiwa Spika, zinaonyesha wembamba wa barabara ni moja ya sababu zinazosababisha ajali, na hili linafanyiwa kazi na wenzetu wa uchukuzi na usafirishaji ambao ni wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, na ndio maana mtaona wakati mwingine tunapanua barabara kule upande wa Mbeya na maeneo mengine inavyoonekana imekuwa changamoto. Kuhusu swala la pili la magari yatembee usiku, swali la magari ya mizigo yatembee usiku, nadhani sio suluhisho la kudumu, kwa sababu tunataka nchi yetu ichangamke kwenye biashara. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuacha kusafirisha wakati wote tusubiri wakati wa usiku tu. Tutakachotakiwa kufanya ni kuimarisha usimamizi wa sheria za usalama barabarani na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuwe na usalama wakati wote. Mheshimiwa Spika, kuhusu umri unaofaa kwa mtu kupewa leseni ya kuendesha magari ya mizigo ni mtu mzima, na kwa Tanzania mtu mzima baada ya miaka 18 amefanya mafunzo na amefuzu kwa vigezo vyote, anaweza akapewa leseni ya kuendesha magari. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati ukimjibu Mheshimiwa Masaburi maswali yake ya nyongeza kuhusu magari kutembea usiku, nilikuwa najiuliza ya abiria yanaruhusiwa kutembea usiku?
Mheshimiwa Spika, yanaruhusiwa mpaka saa 6, na kuna maeneo tumezuia kabisa ambayo yana changamoto za usalama na barabara zake ni mbovu, hasa unapotoka maeneo kama Tabora kwenda Katavi ni riski kutembeza magari usiku, na ndio maana tunawashauri wahakikishe wanapanga ratiba zao ili wapite maeneo hayo kukiwa bado mchana.
Nafikiri hili jambo nilishawahi kulisemea pahala pengine. Ni muhimu serikali ilitazame kwa ujumla wake. Tunazuia magari saa 6 kwa sababu ipi? Kwa sababu madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na wanaoendesha yale magari mengine. Madereva wanapitia masomo yale yale. Kama kuna mahali kuna mapungufu, tuyafanyie kazi hayo mapungufu. Lakini kuzuia abiria alafu anakaa hapo, alafu gari inaondoka baada ya saa 4, labda saa 10 usiku ndo inaondoka, au saa 11 inaondoka. Sasa sijui tunakuwa tumezuia nini hasa katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya juhudi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya barabara. Sasa zile barabara tunazitengeneza kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu yule abiria angekuwa na gari binafsi, manake angeweza kutembea huo usiku. Lakini kwa kuwa hana, anatumia basi, kwa hivyo inabidi asubiri. Sasa yeye tunamchelewesha wa kazi gani? Kwa hiyo mlitazame serikali maeneo ambayo miundombinu ya barabara haina shida kabisa na usalama uko vizuri, waruhusuni watu watembee usiku.
Tumepokea ushauri Mheshimiwa Spika, tutaufanyia kazi na kutoa maelekezo ipasavyo.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.